Masantula Lounge hapa Tabata fulani hivi amazing katika siku ya kuzaliwa ya Masantula. Moja kati ya waaliko hapa niko na mabrother hapo KILANGASO, tuzungumze naye atuambie mwaliko huu pia pamoja na sanaa yake na kazi yake. Mnaitwa Mohamed na hii ni Bongo 24. Inakuwaje ndugu yangu?
Bana, poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Taratibu hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Naona uko vizuri. 25 kwako wewe yani safi kabisa. Tunaiaga Januari vizuri.
Bwana, 2025 hii kodi 2025 ni mapambano tu. Hakuna kingine.
Sawa sawa.
Tupo kwa ajili ya kupambana, kufanya vitu vizuri kwa ajili ya kuelimisha jamii pamoja na kuifunza.
Sawa sawa. Nimtakie heri basi kwanza ndugu yetu Masantula, afu tuendelee na mengine.
Bwana, kwanza ni my brother Masantula, mimi namtakia maisha marefu sana. Kwanza ni mtu wa watu, ana roho ya utu, yani sio mbaguzi kiukweli. Na ndio maana hata ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi sana wamejumuika hapa kwa ajili ya kumtakia heri ya kuzaliwa. Ndio.
Nimeona umetoka kuposti leo uko na Chino, nikasema sasa ndugu yangu muda wote tunaingia studio sasa tunaimba sasa.
Hamna, yule ni my brother, ni sehemu ya familia. Kwa hiyo alikuja for happy, alikuja kwa brother Tin White pale, kwa tukajumuika kwa furaha basi. Ndugu yangu mimi nakuimba wapi na wapi.
Siku hizi mambo yamebadilika, unaweza ukashangaa mtu kidogo kuswitch vitu vidogo sana.
Kweli kila kitu kinawezekana kwenye usubutu, kwa sababu ukijaribu kufanya kitu unakuwa unabadilisha kutoka upande huu kuja upande mwingine. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, kama itakuwa hivyo Mungu atakuwa amefungua milango yake ya heri. Naam.
Sana sana umekuwa unafanya kazi sana na Tin White. Pengine White Film ndo mkataba wako official huko pale, kwamba labda kwingine naweza tukagusa, lakini huku sasa ndo shughuli zangu zilipo rasmi.
Ni kweli, unajua White Film ndio baba na mama kwenye sanaa yangu. Na ukizungumzia Tin White ndio mtu ambaye mimi ameniweka hapa mpaka nakuja kujulikana KILANGASO. Kwa mimi namshukuru sana na ni sehemu, yani ile ni nyumbani kabisa. Kwa hiyo siwezi kutoka. Hata kama nikionekana sehemu nyingine naenda kufanya kazi, naenda kufanya, sizuiliwi. Napewa ruksa kama kuna riziki naenda kufanya. Lakini baada ya hapo nitarudi nyumbani. Kwa hiyo White Film ndo nyumbani kabisa kwenye sanaa yangu.
Hivi wale vijana ambao walihamahama katika huko ambapo alitokea, mfano wale kina Chumvi Nyingi na nani, maisha yao kule si vizuri tu au kidogo warudi nyumbani huku kumenoga, wajifunze zaidi kwa wakubwa zao?
Unajua kwenye malezi hata unapokuwa nyumbani kuna hatua utafikia umri fulani lazima utatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kuwa wao wapo wanapambana upande mwingine hauwezi ukawazuia. Lakini naamini nyumbani ni nyumbani tu, watakapoferi watapokelewa kama sehemu ya familia. Kwa mimi naombea sana Mwenyezi Mungu afungulie milango ya heri, wapambane na riziki zizidi kuingia.
Wewe huna mipango na hilo labda, au bado, au kuna majambo endelea kuyasuka tena kwa chini?
Mimi bado niko nyumbani. Na hata kama ikifikia nitaenda kufanya sehemu nyingine nitaenda nitafanya, lakini pia nitarudi tena nyumbani. Nyumbani nitakuwepo, hata kama nitakuwa na project zangu nitazifanya, lakini nyumbani ni nyumbani, lazima nitakuwepo tu.
Kuleta shida kile kipindi ambacho mkojani kidogo na Tin White, kama ulikuwa kunaonekana kuna sintofahamu kwa nyinyi ambao mlikuwa mnafanya nao kazi yao wote wawili, kwenu haikuwaletea tatizo?
Hakuna tatizo na hakuna sintofahamu, ila ni mashabiki ndio wanakuwa wanafikiria hivyo. Hii huwaga inatokana tu na soko lenyewe la filamu jinsi linavyokuwa. Kwa kuna muda watu wanaweza wakawa tofauti kwa ajili ya kutengeneza huku na huku kwa ajili ya kuonyesha utofauti, lakini panapohitajika kuunganika watu wanaunganika kama kawaida na kazi zinafanyika.
Hivi kwa nini nyie huku kwenye movie hamna zile drama kama za wasanii wa Bongo Flava?
Sisi tunafanyaga uhalisia. Yaani uhalisia wa maisha ya mtu jinsi alivyo. Hatuwezi tukatengeneza kitu ambacho kinakuwa nje na mzunguko wa tuseme asili yetu sisi wa Tanzania wa Afrika. Kwa tunajitahidi kufanya vile vitu ambavyo vinaishi katika wa Afrika, kwamba tunafanya kitu hiki kiende. Na hata mtu akikiangalia kweli anapenda. Lengo ni kufurahisha, tunaburudisha, mtu anacheka. Kuna muda mtu anasikitika, anaumia, da kweli inakuwa hivi. Lakini tunafanya vitu ambavyo ni vizuri, hata mtu akiangalia sema mbona hii historia kama mimi inanigusa. Mbona kama hiki kitu ni cha kwangu mimi. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ni mara nyingi hata kama ikitokea drama tunafanya, lakini inakuwa ni tofauti. Tunafanya kwa ajili ya kuionyesha jamii kwamba hiki kitu kipo, tunaishi nacho. Hata kama ukikutana na majaribu kwenye misukosuko au mitihani, unajua jinsi gani ya kuiepuka. Naam.
Mmekuwa pia wavivu sana, au sijajua hampendezwi na hili swala kuonesha vile vitu vyenu ambavyo huwa mnamiliki. Huko kwenye Bongo Flava unasikia tu labda Harmonize nyumba mpya, Diamond si Rolls Royce, lakini kwenye comedy nyingi kidogo tunaona tu mnapaki madinga, maisha yenu yanaenda. Kuna utofauti au hampendezi na hayo mambo?
Ndio maana nakwambia sisi waga tunapenda kuishi, yani tunapenda kuishi kwenye uhalisia wa maisha yetu jinsi yalivyo. Hatupendi kupretend kwamba kuonyesha show off kwamba mimi nina kitu hiki ambacho hicho kitu wewe huna.
Mwisho wa siku ndio ile Mungu alianza akakuchukua kura za Mwenyezi Mungu, maisha yako akaja kujulikana kwamba hawana pretend, mbona hana maisha yote si hivi na hivi. Kwa mara nyingi tunafanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo. Kikionekana kweli mtu kafanya, kama hiki kipo, kama ni gari, kama ni nyumba ipo ipo. Mtu ataonyesha kwamba hii ni nyumba ipo, gari lipo, maisha ndivyo yalivyo hivyo. Kwa inapofikia hatua ya kufanya kitu kizuri unafanya, tunaonyesha. Lakini kama hakipo, sisi kikweli hatuishi hivyo, tunaishi maisha yetu.
Kule kwenye tuzo vipi kule? Sijakuona ndugu yangu Kilangaso.
Bado kwenye tuzo bado, lakini itafikia siku. Wakati upo tu, unajua kitu kizuri hakihitaji haraka.
Hiyo unazionaje? Au labda Kilangaso mwenyewe hukuenda labda kujisajili na nini, labda au kufuata utaratibu na mifumo?
Mifumo ipo itafatwa, ndio maana nakwambia huwezi kukurupukia kitu kwa haraka zaidi. Kwa nitafuata misingi na taratibu, itafikia siku nitaonyesha kitu changu pia. Na nitafika hiyo sehemu, na naomba sana kwa sababu sinema zetu kwa hiki kitu ambacho wanakifanya pia ni kitu kizuri. Kama inatufikisha sehemu fulani, kuonyesha kipaji cha mtu, kuonyesha mtu anakuwa na uthubutu gani, amefanya kitu kizuri mpaka kufikia hatua ya ugawaji wa tunzo ni jambo kubwa sana.
Na hizi tuzo za wachekeshaji hizi zimezinduliwa tu Januari juzi hapa, na mwezi wa pili watu ndio wakabidhiwa tuzo zao hizi. Vipi hizi? Hujaziona hizi ndugu yangu?
Nimeziona naona kwamba mimi bado itafika wakati tu.
Okay.
Itafika wakati nitaonekana. Kitu kizuri hakihitaji haraka ndugu yangu.
Ila wewe unaonaje wana ambao wapo mle?
Wanapambana kwa usubutu, na hata mtu pia anapoingizwa kwenye hiyo category ya kuchaguliwa au kuonekana mchekeshaji bora ni kitu kizuri pia. Ni jambo zuri sana.
Niliwahi kusikia stories zinasema kufanya kazi na kina Tin White ya bana, kwa namna wanakuzuia kufanya kazi sehemu nyingine, la sivyo mkubaliane makubaliano mengine. Sijajua ukweli upoje kwenye hili.
Hakuna hicho kitu. Hakuna anayezuiliwa kwamba asiende kufanya kazi sehemu nyingine. Kila mtu ambaye yupo chini ya White Film anaruhusiwa kwenda kufanya kitu kingine au sehemu nyingine kwenda kushuti. Inategemea na maslahi, lakini pia kuna kiwango cha msanii kwamba wewe unapaswa kutoka na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini kama hauna uwezo huo wa kwenda unatoka unaenda kuperform sehemu nyingine, hauwezi kuruhusiwa. Kuna rank ambayo ipo, kama mimi Kilangaso naruhusiwa kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, lakini hiyo kazi iwe na maslahi. Yaani mimi niko nyumbani, naishi nyumbani, kila kitu ambacho nakihitaji nakipata. Siwezi nikatoka hapa nikaenda kufanya project ya mtu pasipo kupata riziki. Na kwa maana sijatengenezwa, ni maisha yangu nakuwa ni kwa ajili tu ya kupenda kushuti hapa. Kwa kama maslahi yapo, mimi mtu ananihitaji kwenda kufanya kazi yake, naruhusiwa kwenda kufanya.
Mara kadhaa pia sikuoni ukifanya challenge kama vile naonaga comedians wengine wa support music za sana Bongo Flava, au wewe sio vitu vyako wewe?
Mimi huwa nafanya mara nyingi, na hata kama anakuwa sifanyi kwa wakati, nakuwa niko busy sana na mambo mengine. Lakini mara nyingi challenge huwaga nafanya. Labda tu watu wakiangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii wataona, Instagram, TikTok wataona ninavyovifanya. Challenge zipo nyingi sana nazifanya.
Basi kikupendeza utajie listi yako ya wasanii ambao pia unawaaminia wewe na huwa unasikilizaga kadhaa ngoma zao na nini, nasema ni vitu hawa.
Ngoma kwa upande wa nyimbo hapo kuna
Wafikiria sasa.
hapana, sifikiri kuna Diamond kwa wanaume sasa hao. Kuna Diamond, kuna Aslay, kuna Mbosso, kuna Rich Mavoko, kuna Chino, kuna Harmonize. Harmonize nishamtaja. Mimi nadhani ni wengi sana ambao kikweli na appreciate kwa vitu ambavyo wanavifanya.
Naomba nikuulize hivi, hivi unahisi machawa ni sehemu ya wachekeshaji?
Siwezi nikaongelea hilo, ila wao wenyewe wanaweza wakaamini wanachokifanya.
Wewe ukiwaangaliaga ucheki?
Of course kuna vitu vingine vinanifurahisha kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Kwa mfano Mwijaku anavyofanya, Baba Levo. Kwa kikweli huwa nafurahi vitu ambavyo wanavifanya.
Wewe chawa yupo unamwaminia kwenye hao?
Ise bwana, mimi namkubali sana Baba Levo.
Okay.
Namkubali sana yule mwamba.
Best chawa kwa.
Anatupa madini ya kueleweka.
Ndio. Basi Kilangaso big time ndugu yangu, ndio tukakate keki.
Haina noma ndugu yangu, shukrani sana.
Malizana wanao kupitia Bongo 24.
Okay, poa. Bana, msikose kufuatilia. Kwa wale ambao wanahitaji kuona kazi zangu zinapatikana YouTube katika channel ya White Film, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata kazi ambazo zinakuja. Na mwaka huu kikweli tunakuja kitofauti. Kuna kazi ambayo tunaiandaa na tutafanya kwa ukubwa, kwa hiyo msikose kufuatilia katika channel ya White Films. Asante sana.
Imeisha.